Aliyetuwafikisha kuweza kuihudhuria salatul Jumaa ya mwanzo ya Rabiul Awwal, mwezi ambao ndiyo mwezi aliyozaliwa Bwana wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni rehema kwa walimwengu wote, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amebashiriwa kuja kwake na mitume kabla yake kama Nabiullahi Isa alayhi salam pale aliposema sayati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja baada yangu mimi kuondoka Nabii Isa Aliyasu Yesu. Nabii Isa alayhi salam atakuja baada yangu kuondoka mimi Nabii Isa, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume huyu alipofika na alipopewa risala, jambo la kwanza na muhimu kabisa aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu, aliambiwa mambo mawili muhimu. La kwanza kabisa katika Suratul Alaq, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahi wa mwanzo anamwambia Mtume iqra, soma. Mtume akajibu wama ana biqari'un, mimi sikuwa ni mwenye kusoma, sijui kuandika wala kusoma. Mwenyezi Mungu akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Mwenyezi Mungu anatuonyesha elimu ya science, anatufahamisha umuhimu wa elimu ya science. Mwanzo wa Qur'an, khalaqal insana min 'alaq, who created human being from the clot of the blood, aliyemuumba mwanadamu kutoka katika pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako atakukirimu. Swala la kwanza Waislamu tunalotakiwa ni kusoma, ikiwa ni mdogo, ikiwa ni kijana, ikiwa ni barobaro, ikiwa ni mtu mzima. Wakati Mtume anaambiwa asome alikuwa ana miaka 40, na alipokuwa ana miaka 40 alikuwa hajui kuandika wala kusoma, lakini Mwenyezi Mungu hajamwacha kwa sababu ana miaka 40 asisome. Allahu alayhi wa alihi wasallam anasema talabul ilm fariidatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kusema, man salaka tariqan yaltamisu fiha ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Man salaka tariqan, mwenye kuifuata njia. Man salaka, mwenye kushikamana, tariqan, na njia, bihi ilman, njia ambayo ina elimu. Na hapa tunafahamishwa kuwa tuwe na mwalimu, tuwe na ustadhi, Inataka mtu lazima asome, awe ni mwenye kusoma. Al-amalu bila ilmin mardudatun la tuqbal, kufanya amali za ibada na za kibiashara na za ndoa na za muamala bila ya kuwa na elimu, mardudatun la tuqbal, inarejeshwa amali hiyo, haikubaliwi. Na ukasoma Bulughul Maram na fiqh sunna na fiqh Islam, sasa hapo wewe itakuwa ni mtu ambaye unazifanya ibada zako, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda Maka, kwa kuwa wewe ni mwanachuoni na mwenye kujua na mwenye elimu. Kun aliman, kuwa ni mwanachuoni, au mutaaliman, au mwenye kujifundisha, au mustamian, au unahudhuria darsa na unasikiliza maneno ya ilmu, au muhibban, au mwenye kuwapenda wanazuoni na maustadhi na walimu na mashehe. Wala takun khamisan fatuhlik, usiwe mtu wa tano utaangamia. Wewe si mwanachuoni, wala wewe si mwenye kutafuta ilmu, wala wewe si mwenye kuisikiliza ilmu, wala wewe si mwenye kuwapenda wenye kutafuta ilmu na kusomesha ilmu. Ukiingia katika kundi la tano utakuwa ni mwenye kuangamia. Inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwemo katika kundi la wanazuoni au la wenye kutafuta ilmu. Hii ndiyo amri ya mwanzo aliyepewa Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na jambo la pili la wahi aliyepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambalo ni muhimu sana tena sana kwetu sisi, pale aliposema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. Mwenyezi Mungu anamwambia, ewe mwenye kujifunika funika mashuka na maguo. Mtu akilala dasturi hujifunika shuka. Sasa akiambiwa Mtume, ndio tumeambiwa sisi, lile shuka ulojifunika kutoka miguuni mpaka kichwani, Mungu anakwambia liondoshe. Ewe mwenye kujifunika funika mashuka ya kulala, qumil laila, liondoshe shuka lako na usimame usiku. Qumil laila illa qalila, jitahidi usimame muda mrefu. Hii amri ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Ikisha qumil laila illa qalila nisfahu, ukiweza masaa 6 kusimama usiku, au inqus, au nusu ya masaa 6 matatu, ukiweza simama, au zida alaihi, au zidisha zaidi ya hayo masaa 3. Warattil alqur'ana tartila, na wakati wa usiku ndio uisome Qur'ani katika njia zake. Jambo la kusimama usiku Waislamu tumekuwa sisi tunalifanya